Unanikosea jirani, unanionea jirani, unanikosea sana jirani, unanionea.
Habari yako?
Nzuri mwanangu, karibu.
Kwema. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Niweke supu
Bila hofu. Supu umepata mama.
kama kawaida yangu vile niwekee.
Wewe tena.
Eh.
Hey. Wewe ndio boss kubwa.
Ndimu, pilipili.
Ndimu, pilipili, kila kitu kiko mezani pale.
Mbona wanaume wamejaa tena hivi na kubabaishaje?
Ni yako.
Wewe. Shoga yangu umeadimika.
Karibu, karibu shoga yangu.
Nipo shoga yangu. Vipi?
Niambie.
Safi wazima.
Wazima, nashukuru. Unaweza kupendeza.
Naona mpo. Asante na nyie pia.
Ah, tashukuru na uzuri pia.
Naona siku hizi mmeshindwa kabisa kusikiliza sera za wananchi wenu.
Una maana gani kusema hivyo?
Ah, mwenyekiti, kuhusu zoezi la kumtoa yule mama pale anafanya biashara pale. Ah, mwenyekiti, kuhusu hilo sera utakayetumia mwenyekiti, tumia advantage ya sera ya magonjwa ya mlipuko.
Kwa sera ipi? Wananchi nao watahoji.
Hakuna mwananchi yoyote atakayeweza kuhoji kuhusu hilo, kwa sababu utatumia sera ya magonjwa ya mlipuko. Kwanza, vyombo vyake pale vichafu, maeneo machafu.
Ndio maana nimekuambia kwa sera ipi ya kumtoa pale.
Jirani, oh, jirani yangu
Size ma.
Asa, karibu.
Bega bega na.
500 mwanangu.
Patie basi miwili.
Haya. Chagua basi.
Hapa nije huu hapa. Patie na huu. Sawa. Haja kuna basi.
Haya.
Shoga yangu. Shoga yangu. Shoga yangu naona mambo sio mabaya.
Ah, shoga yangu, kwa nini unaniambia hivyo?
Ah, shoga yangu mzigo umeisha wote. Shoga yangu naelekea biashara imesimama.
Yaani sasa hivi ndugu yangu mambo sio mambo. Yaani kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho sasa. Yaani sina hata maajabu. Ukizingatia sasa na majirani ndio hawanipendi, yaani wananichukia balaa. Yaani sijui hata nitaenda, yaani sijui sura yangu hata naenda kuiweka wapi.
Mwenyekiti, kama utafanikiwa kuhusu hili, mwenyekiti, na kuahidi nina milioni 1 yako nyingine.
Haya, tutonge.
Sikiliza. Shoga yangu hizi biashara. Upo? Umejaribu kuzunguka? Usikae kizembe mjini hapa.
Nimezunguka mwana kuzunguka. Mpaka nimechoka. Mwisho nikaona sasa wanakula pesa zangu tu bure tu.
Shoga yangu, wataalamu wapo. Shoga yangu wataalamu wapo, tena wataalamu wa kweli kweli wapo.
Sasa hebu nisaidie kwanza, nifanyeje ndugu? Nisaidie basi nipeleke kwa huyo mtaalamu ndugu yangu.
Si kwani mimi mtaalamu anatoka mbali shoga yangu? Na jirani tu hapo.
We.
Ah, hiyo ustazi.
Shoga. Ustazi na kuroga. Wapi na wapi?
Shehe, fanya vitu vyako bwana.
Naam. Haya, bismillah. Al-Fatiha.
Yaani wewe umechelewa wewe. Yaani unajua umechelewa. Wewe unaenda kwa mtaalamu kwenda kuroga, unaenda kutafuta mvuto wa biashara.
Hilo nalo neno. Shoga, mimi naenda kwa mtaalamu kufuata dawa ya mvuto. Basi biashara yangu itoke, mambo mengine
Hapo shoga yangu umeongea neno. Ila kilichonileta sio hichi.
Nini tena?
Shoga yangu nimekuja sielewi.
tulizoeana kama ndugu yangu. Oh jirani, langu lako lako likawa langu. Oh jirani, leo umenigeukia wendo kwanza kusema shida zangu. Jirani umekuombea mtaa mzima unachafua jina langu. Oh, oh, jirani. Oh, oh, Ndugu yangu, oh jirani, sikujua kama we adui yangu. Oh jirani, mchawi huwaga toke mbali, si walishaongea wahenga.
Sielewi yani leo sijielewi. Fanyie tu mpango shoga yangu nikopeshe mboga.
Hey, umeanza. Umeanza. Jamani, wewe umekuja hapa sasa hivi mimi nalalamika biashara ngumu. Unakuja tena kuomba jamvi msibani tena.
Shoga yangu.
Mzangu
Shoga yangu sifanye hivyo. Wewe ndo kimbilio langu, ndo mstiri wangu. Leo nikatalie. Nafanyaje? Hebu fanya mpango shoga yangu mimi nikale bwana.
Haya, nimekubali, lakini si unaona mboga zenyewe zishaisha. Labda jioni mambo yatakuwa shwari. Ila sasa usisahau na kudai miguu hii, hujanipa pesa zangu.
Shoga yangu, siwezi kukudhulumu pesa yako. Wewe jirani yangu bwana. Sema nini shoga yangu? Jioni mimi mapema niko hapa.
Basi hebu subiri. Usisahau shogangu kwenda kwa huyo ustazi. Mambo yangu kidogo yaende ndugu yangu.
Shoga yangu usijali. Sawa? Yaani ondoa shaka, unanijua? Nadhani unanielewa. Yaani hapa ndo umefika. Na hilo swala fanya limefanya nini? Limeisha. Shoga yangu usijali.
Nakuelewa wewe.
Haya.
Haya bwana.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante, nilikuwa naomba supu kama kawaida yangu eh?
Karibu sana. Ah, supu.
Unijazie.
Nakuelewa boss kubwa.
Haya mama. Mashosi.
Ulijua kwamba nitakuwa sikupati. Sogea. Tulia. Hivi wewe mwangalie sura ilivyomkomaa. Mtoto mdogo kazi kutembea na waume za watu, mwangalie sura yake ilivyomkauka.
Bibi unaambiwa hivi kizuri kula na ndugu yako, na ndio maana kaja kwangu na simuachi, nampa vitu adimu ambavyo kwako kavikosa.
Kwa kitu gani?
Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Kwa kitu gani cha kikubwa mno?
Hicho hicho ambacho
Shoga yangu atakuchakaza atakuacha. Umeona muziki huu? Hebu angalia una level yangu wewe. Nina vigezo vyako.
shindana na buruza bibi.
Nina vigezo vyako.
Nakwambia hivi.
Niangalie chini mpaka juu na vigezo vyako.
Jamani,
Atakuburuza atakuacha atarudi hapa.
hey, wewe mimi ndo nampa vitu adimu dada, kama kutulia upo.
Upo mama? Nakwambiaje? Wewe umezoea kula mizoga na sina shida ya jirani. Jirani gani mnafiki mkubwa wewe?
Mimi ndo jirani yako, ndo nakusaidia wewe mume wako.
Tulia kwanza. Tulia nisikilize.
Kwa hiyo naomba utulie bibi.
Leo inaniuma jirani yangu. Anachonifanyia mtoto ni kibaya sana.
Jamani, nyinyi si majirani? Alafu kitu gani mnagombana hapa, mnataka kujaza watu? Hebu na wewe tulia.
Huyu hajafunzwa, ngoja nimfunze huyu.
Wewe achana na mimi bwana, akasema na mumeo unasema na mimi liweje?
Alafu hebu tulia. Wewe tena nakwambia ujishikilie.
Tulia, huyu ni sasa na mtoto mdogo kwako.
Jamani mwizi!
Ndio hii eh? Ah, nitakupigia muda sio mrefu.
Jirani, oh, jirani yangu, jirani, oh, jirani yangu, jirani, oh, jirani yangu, jirani, oh, jirani yangu. Kiberiti nkuwazime mie ili moto ukole, hata chumvi nakupa.
Mimi nakudai shilingi 4,000. Majagi mawili 4,000. Majagi mawili. Haya sawa.
Niambie.
Safi kwema.
Kwema.
Habari.
Upo kijana wangu?
Nipo ndugu yangu, niambie.
Kama kawaida. Sasa sikiliza. Mzigo huu hapa. Hakikisha unafika sehemu husika.
Usijali wewe, unajua mimi kijana yako sina kazi mbovu. Yaani sio mbovu mimi sina.
Nakuaminia.
Kila kitu kitakwenda sawa.
Nakuaminia. Nakuaminia.
Haina shida.
Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Safi mzima.
Mimi mzima.
Udada nimemkuta kweli?
Huyu alikuwepo hapa hapa, nilimwacha na chana chana nywele. Nahisi atakuwa ametoka huyu, ameenda sokoni.
Sawa.
Ila mua, nikwambie kitu. Kuwa makini na huyu dada. Sawa eh?
Karibu nyumbani kwako. Naona mwenyewe umekuzoea.
Ingia fasta kwa sababu nyumba zenyewe za kupanga hizi wanafiki wengi. Baby, dakika 3 tu hapo. Sichelewi na ndizi eh?
Usisahau kuniletea na maji eh?
Haya.
We kaka wewe, we kaka samani njoo. Kaka umeniuzia simu mbovu.
Mimi? Mimi nimewauzia nyinyi simu mbovu?
Kumbe nani? Ni wewe. Unajua usiniletee habari zako bro.
Mbona sija kufanya biashara na nyinyi?
We kaka usikatae. Wewe ndio ulimuuzia huyu simu kweli. Na kaka una tabia sana za uwizi, wewe tapeli.
Yaani jinsi anavyojisaulisha kama vile kweli sio yeye.
Nilikwambia.
Nisikize nikwambie kaka. Unajua tuheshimiane afu mimi sikuogopi. Unajua ile? Naomba yaani naomba unisikilize vizuri. Simu unauza siku ile ni mbovu.
Mimi sifanyagi biashara kitoto.
Sikiza nikwambie.
Tulia.
We vipi?
Mbona kusaidia bwana nini?
Unaingiaje bila kupiga hodi? Hebu toka bwana. Wewe.
Unachezea bahati wewe.
Bahati ya nini? Wewe si nishakwambia mimi sikutaki.
Afu yeye yule muuni tu yule.
Wewe sikutaki, sikuhitaji, sikupendi na uondoke.
Hichi ndio kitu nilikuwa nakisubiria siku zote. Usiposikia la mkuu, huvunjika guu. Binti yangu, leo nakuozesha ndoa ya Mwajala. Sasa leo ndio ile shughuli sehemu yake imefika.
Sheka, kaa chini. Pia wewe. Mlongoni. Naam. Shaku tunakuozesha binti huyu.
Baba sio huyu. Yupo mwenyewe.
Sio yeye, huyu ndio nilokukuta naye. Huyo mwingine mimi simjui.
Sio yeye mwenyewe yupo.
Shekhe, fanya mambo yako bwana.
Baba mwenyewe yule pale.
Wewe mimi sikujui, usinisingizie, umesikia? Tena sikufahamu, usinitie nuksi. Mimi sihusiki kabisa katika hayo mambo. Wewe unanijua mimi wewe?
Mjomba, unaona sasa hivi mzigo ulivyo wewe unapungua sana mzigo huu. Unaweza ukaniambia sababu yake nini? Sababu yake serikali sasa hivi haijengi mabarabara, si umeelewa eh? Wala wabomoi nyumba za watu. Sasa hii sisi ndio inatupa tabu.
Sasa mjomba, wewe unaambia serikali ivunje nyumba za watu?
Wewe una akili timamu wewe? Serikali inapovunja nyumba za watu, sisi ndo tunapata kunufaika na hivi vitu vidogo vidogo unavyoona, madirisha, nondo chakavu, tunapata kupitia hizo nyumba zinazovunjwa. Sasa kama havunji mjomba, sisi tutakula nini?
Lakini kweli.
Umenielewa eh? Eh, mjomba, kifo kinauma mjomba, lakini anayejua marehemu. Umesikia?
Mjomba. Shida nini?
Ndugu yangu Zinguo, katika maisha dhuluma sio nzuri. Yaani afadhali leo nimekukuta. Kila siku ya Mungu mimi nikija hapa sikukuti. Au nilifanya makosa kukukopesha nguo ndugu yangu? Eh?
Ndugu yangu, sio kwamba mimi nilikuwa nataka nikudhulumu. Sio, umeelewa? Leo tu hii biashara imekataa leo ndugu yangu, biashara ngumu kweli kweli ninavyokuambia. Si unaona mazingira? Toka asubuhi ninavyokuambia sijauza chochote. Muulize mjomba huyu hapa huyu.
Sema ndugu yangu, unachofanya sio kizuri. Mimi natafuta riziki na mimi vivyo na familia, maisha yangu yaende. Kwa hiyo nimefanya makosa kukuamini, au sio? Sawa, mimi naondoka zangu, ila nakuomba jitahidi basi. Ukiaminiwa basi nawe jiaminishe.
Haina shida ndugu yangu, hilo limekwisha bwana.
Mimi naondoka mpaka najikwaa mwanangu.
Pole baba, pole baba.
Sio vizuri hivyo unachofanya.
Sasa mjomba, unataka kumkimbia?
Nikimbie nini? Wewe hayakuhusu, umesikia wewe? Hayakuhusu haya mambo.
Basi poa. Pumzika kwanza maana sio kwa umweleka.
Ah, vipi?
Fresh.
Vipi, mbona uko peke yako leo? Zingue kwa wapi?
Zingo amefariki.
Zingue amefariki? Amefariki lini? Okay. Poa bro, sorry. Pole sana.
Ombalija.
Mjomba, kila siku nakwambia pombe mbaya, pombe hizi acha.
Wewe.
Nitakuacha sasa hivi.
Umwache na twende. Pumbavu. Wewe wakulu semba. Wakulu semba. Kuliko tabu na njaa. Shuka nini bwana, niache bwana.
Ushuke kwako si hapa.
Kwangu, kwa hiyo kwa kwangu.
Ndio ushuke.
Wacha upumbavu wako wewe.
Jamani, kwani vipi?
Tena mambo yako. Shuka.
Shuka ushuke.
Usiniumiza.
Asushuke.
Babu.
Vipi?
Ah, maji yashazidi unga wewe.
Wewe maji yanazijiunga una akili wewe?
Kwani vipi?
Nimekuja na taxi.
Umekuja na taxi nini?
Peleke ndani sio akili zake.
Wewe mimi sio akili zangu wewe pumbavu. Sio akili zangu wewe kuniambia nini wewe?
Asante.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Utamu wa uji siku zote unajua. Eh? Utamu wa uji lazima uzungushe bakuli. Umeona?
Unaniaibisha mume wangu, usiwe hivyo jamani.
Lazima uzungushe nini kwanza? Sema. Tena.
Bakuli.
Mimi kazi yangu kunywa. Siri. Mimi nikiwa ujue njaa wakashafika.
Basi sawa.
Maji sinywe mpaka naposikia kiu. Sinywi maji.
Basi tena watu wanakusikia jamani.
Kunywa maji ovyo unatoka toka vitambi. Kula pombe.
Haya.
Mbavu. Toka huko. Mungu toka huko. Pombe.
Tanguka.
Zidi sana kutufuata fuata.
Basi anakufuata nani? Mbona unakuwa hivyo?
Akili hawana sana.
Pole pole pole.
Twende usijali. Imeisha hiyo.
Twende basi ingia.
Marehemu kashazikwa. Tajua wenyewe.
Wewe na uache.
Oh, jirani, oh, jirani, jirani, oh, jirani, oh, jirani, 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 oh, jirani yangu, jirani, oh, jirani yangu, jirani, oh, jirani yangu, jirani, oh, jirani yangu. Kiberiti nkuwazime mie ili moto ukole, hata chumvi nakupa mwenyewe ili mboga ivutie. Jirani unanikosea,